Asante, naitwa Elizabeth Mramba, ni mwandishi wa habari na mtangazaji kutoka Shirika la Utangazaji Tanzania TBC. Hii leo tulikuwa na kongamano la miaka 62 ya uhuru wa Tanganyika na tumewaalika wadau mbalimbali kuja kuzungumzia sekta ya kilimo na kwa namna gani basi taifa.
Mimi ni Ana Mwasioke, mwandishi wa habari wa TBC wa takriban miaka 16. Kwa sasa ni mratibu wa miradi na matukio wa TBC. Hii imekuwa fursa nzuri sana mimi kuwa miongoni mwa waongozaji wa shughuli kubwa kabisa ya kongamano la miaka 62 ya uhuru wa Tanganyika ambalo mara hii limejikita zaidi katika sekta ya kilimo kwa maana ya awamu zote sita, safari ya kilimo na uhuru. Kikubwa zaidi kilichonifurahisha ni namna ambavyo serikali imejikita sasa kwa vijana. Maono ya Rais Samia Suluhu Hassan, jenga kesho iliyo bora, BBT, Building a Better Tomorrow. Hii inawagusa vijana moja kwa moja, na kusanyiko la hapa SUA lililokuwa na watu zaidi ya 500 lilishirikisha vijana kutoka katika vyuo mbalimbali vilivyopo hapa katika mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani hicho ni kitu kikubwa, lakini kitu ambacho kilivutia zaidi, walikuwepo baadhi ya vijana ambao wako kwenye hiyo shughuli, yani wanafanya kilimo biashara, kilimo ambacho kina tija. Walitoa ushuhuda wa namna kilimo kilivyo na tija na namna ambavyo kinawafanya wao wanufaike kama mtu mmoja mmoja, lakini vile vile kulinufaisha taifa. Na tuliona vijana wadogo tayari ni CEOs, tayari ni wakurugenzi watendaji. Sasa wewe unasubiri nini kijana mwingine?
Na vijana wengi tumeona fursa ambazo zipo kwenye sekta ya kilimo. Watu wengi sana wanachukulia kilimo kama shughuli ambayo inafanywa na watu wazee au watu ambao wamekosa ajira, watu wale ambao wa hali ya chini, lakini tunaweza kujua kwamba kilimo ni shughuli ambayo inafanywa na vijana ambao ni wasomi, sio tena wale ambao wa hali ya kawaida, wasomi ndio wanafanya shughuli ya kilimo.
Mambo mengi yameongelewa kuhusu kilimo, fursa za kilimo, watu kupata jinsi ya kupata mbolea, jinsi ya kupata mafunzo na mambo mbalimbali kuhusu kilimo. Fursa niliyopata katika siku ya leo ni kujua ni sehemu gani sahihi naweza kupata mbolea, and then pia yani ni sehemu gani sahihi naweza kupata mbolea, alafu pia mimi kama nikiamua kuwa ni kujiingiza katika sekta ya kilimo, ni mahala gani sahihi naweza kwenda na nikafanikiwa kwa ile jambo langu ambalo nalitaka kuhusiana na kilimo.